Tumekupa nafasi Diamond Platnumz, ulikuwa unazungumza.
Naam, endelee.
Na kama nilivyokuambia leo tunahitaji uzungumze.
Endelea, tiririka bwana.
Yeah.
Ya, nashukuru.
Mtangazaji wa zamu yeye.
Yeah,
Yeah, leo yani muda wote umeuchukua wewe.
kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kwa hivyo.
Yeah.
Basi lakini akabaki kuwa ni mtu ambaye nafahamiana naye kwa sababu mimi na Mwenyezi Mungu kanijalia na bahati ya kuwa na rafiki mzuri na dada wengi sana mjini. Kwa sababu mimi nafanya muziki na record label. So wengi ni rafiki zangu wananisupport katika mambo tofauti tofauti. So naye akawa ni miongoni mwa watu ambao katika system yetu tunaweza kukutana katika sehemu tofauti tofauti na wasanii wengine tofauti tofauti. Ikawa hivyo mwanangu tu. Ikafika time nikaona mahusiano yangu serious, niko na Zari. Katika hiyo time pia ilipofika, mahusiano yangu, mawasiliano na yeye pia akaanzaga. Kuna kipindi akaanza na nini? Siku moja request zake akawa na request kama sisi tuweze tukafanya kitu chochote. Nikamwambia sasa hivi na familia yangu niko naipenda, je kunikosea kwa inakuwa ngumu kidogo. Basi sawa, ikaenda enda ushikaji kwa basi wana tu fresh. Katikati akaingia shetani. Habiba. Ingia shetani, nafikiri ni vitu ambavyo vinatokea sio tu kwangu, katika familia nyingi, familia za Kitanzania na familia tofauti tofauti. Ya basi katokea hivyo, lakini nikamwambia bana, mimi na familia yangu ambayo na mimi haijanikosea kabisa. Kabisa na watoto na nini, alafu yani itakuwa ni vibaya swala hili likawa ni swala kwenda kumdhalilisha mimi mzazi mwenzangu. Kwa hiyo swala langu mimi ndio libaki la mimi na wewe tu. Basi siku iliyopita kabla ya siku tatu hivi nikaanza kuona kwenye social media hivi na hivi na hivi. Nikampigia simu nikamwambia mbona kuna hivi na hivi na hivi kinaendelea. Sio kitu kizuri, alafu kinatengeneza picha mbaya katika miji yangu mimi na familia yangu, kwa sababu katika familia vitu vinatokea, watu wanachita, lakini lazima kwa kuna heshima unaweka kwa mwanamke wako na watoto wako. So ukitengeneza picha hiyo unatengeneza picha mbaya kwangu mimi, alafu sipendezwi nayo. Akasema huyo hajahusika na nini. Baada ya siku kadhaa tena nikaona kuna vitu vingine vinatokea kwenye social media. Nikaona hata management ikasema unajua unaweza kufanya swala la masiara, lakini swala la masiara kabisa, kwa sababu linaenda linatengeneza vitu vingine vibaya. So try to avoid person ambaye uko naye. Basi nikaenda nikajaribu kumpunguza, kwa sababu nikaona kabisa inawezekana labda haitoka iwe hivyo, kwa sababu inatengeneza vitu vingine vibaya. Kaka akanipiga simu akaniambia na ujauzito wangu. Okay, ujauzito wangu. Nikamwambia okay sawa, ukiniambia wewe mwenzangu umepangaje? Kanambia hakuna cha kupanga na ujauzito hivyo. Nikamwambia basi sawa, mimi sina tatizo. Na ujauzito wangu kwa kwangu mimi ni sawa. After that nikaanza kuilea kama baba mwingine ambaye ana mtoto wake. Lakini still niko na familia yangu na nafanya vitu vangu na familia yangu. Nikamwambia na familia yangu na wewe umetokea na ujauzito wangu, ibaki masuala yangu mimi na wewe ni mimi na wewe, kwa sababu tangia tunaanza mimi nilikwambia ni mimi na wewe, na sisi umeniambia hivi. Before wakati ananiambia swala mimba nikajua labda pengine ananiambia tu kigezo ili kwa sababu nishamwambia mimi sasa hivi kuna vitu vya kwenye mitandao hatuwezi kuendelea, labda ananiambia swala mimba ili mimi ni concentrate naye. Lakini kaja nikagundua ni swala ambalo la kweli. Then nikaanza kuhudumia kama mtu mwingine wa kawaida. Ikaenda kuna vitu kwa nasikia Zari of course ananiuliza, kwa mtu ambaye una mapenzi na familia yako na mwanamke wako huwezi tu direct kumwambia kwamba bwana nilimbandua mtu fulani, huwezi automatically. So akiuliza nikamwambia ni uvumi tu, mwenyewe anashindwa kuelewa. So nilikuwa narudi namwambia mbona nasikia kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Unaniambia swala la mtoto na mimi naligharamia, unavyopeleka katika social media sio swala zuri, kwa sababu kwanza kunatengeneza vita kati ya huyo mtoto na watoto wangu mimi wa South Africa. Kesho na kesho kutwa wakikua watakuwa hakuna maelewano. Alafu unaenda kumtukanisha Zari ambaye hana kosa lolote, kwa sababu kosa ni la kwangu mimi nilifanya, baada ya mimi tumetokea tumefanya vitu. Kwa nini utengeneze mazingira kumtukana Zari? Hai make sense. Alafu mbaya zaidi inaonekana mimi katika jamii kama kweli wewe kweli basi umefanya, umetokea umefanya hilo swala, umetokea mimba. Kwa hiyo still na wewe unaenda tena kutengeneza mazingira ya kuchekea mwanamke wako atukane. So nilikuwa sipendezwi nalo. So ikabidi nikawa kama kawaida nafanya vitu vya kumpunguza, hatuwezi kwa karibu, lakini mtu anapokuwa na mjauzito tena kuna mara kwa mara bana itabidi siku kuna hichi, siku kuna kliniki na nini na nini. Na nikajua nikitengeneza mazingira ya ugumu inawezekana nikatengeneza mazingira kwamba Diamond kamkana mwanae, Diamond kamtelekeza. Sikudanganyi, yule mtoto mpaka anafikia mimba mpaka anakuja anazaliwa. Kwa siku unayojua wewe ya Mwenyezi Mungu alikuwa anapata si chini ya shilingi 70,000. Hiyo kila siku unajua wewe. Mshahara ambao pengine watu wengine ukichanganya maana kwa wiki si chini ya 500,000.
Okay.
Acha hivyo, mimba ilivyoenda kwa kubwa nikamnunulia RAV4. RAV4 mpya. Hiyo utaenda mtoto akona nao usijue wapi kliniki na nini. Umeshatokea na mimba, sina tatizo, nitaelea mimba kwa sababu siwezi kuacha damu yangu ikapotea. Lakini eka heshima kwa mwanamke wangu. Kwa nini utengeneze mazingira mwanamke wangu atukane kwa kukosea nini? Mbona ikaenda nikaanza napokea maswali, unasikia Diamond si vile hivi na hivi na hivi na hivi. Na vitu Sasa
Kwa Wiki ambayo 500,000. Naona.
Kwa wiki 500,000, kwa siku shilingi 75,000.
Kwa wiki
Kwa siku shilingi 70,000, maana yake ukifanya kwa wiki nzima 490,000 inakuwa
500,000 ukigawanya kwa wiki unapata 70,000, unapata 70,000 kana moja na kitu.
Aha.
Alafu ukiacha tu hiyo,
490,000 taslim.
Mhm.
hiyo ni ilikuwa ni daily, lazima iwepo hivyo. Na sometimes naweza nikawa nimesafiri hapa pia nikamwachia na hela nyingine, right? Kunaweza kuwa kuna matatizo hapa na hapa, mara si imetokea hivi na hivi, pia nafanya hivyo kwa sababu mtu anapokuwa na ujauzito, mimi ni mtu anapokuwa na ujauzito bro, lazima uonekane kabisa uko dedicated, otherwise unajua wanawake tena mtu sio kuonekana kama umedharau umefanya hivi na hivi. Sio kwa jitahidi kadri ya uwezo wangu na ujua mimi. Na nafikiri hata unaona hizi baadhi ya clips hivi zinatoka na vitu gani, kwa sababu baada ya mtoto kujifungua na nini, mimi nikwambia bana, nafikiri swala langu mimi la binadamu wangu labda kidogo kwa kuona uchukulia tofauti na unaupindisha mara kile anachofanya hivyo. So basi bi iende tu kisheria, kisheria ambayo kuna sheria kila mwezi ya sheria Tanzania ambayo mtoto baba anatakiwa atoe kiasi fulani, nikwambia utahusiana na mwanasheria na hivi.
Mhm.
So design kama pia inakuwa kama lina stress kwa sababu ya kuwashaza kila wiki nitamtia 500,000, najua hivyo. Ilikuwa naona kwa hiyo bana, kwa baba jamaa zikakata kamba, vitu kama hivyo naelewa. Kwa naona labda akifanya hivyo ndo akivujisha clip anamkomesha Zari, kwa sababu hata zile clip nyingi ukiangalia kazi imerekodiwa, sikuwa najua kama anarekodi. Kuna tangia mwanzo yale kuna malengo yake ambayo mwanzoni anarekodi hapa, mimi kwa sasa najua.
Kwa hiyo kumbe kuna sorry, kwa hiyo kumbe kuna clip kabisa ambazo unajua kabisa hii wewe mwenyewe ulikuwepo, mlikuwa na yeye.
Yeah. Kwa mfano kama kuna clip moja aliona ile iko studio kaposti, alirekodi hivi, yo Snapchat mambo, akasema hivyo.
Kama ipi?
Alafu mmoja kwamba wewe usilete ujinga wako Snapchat, ndio ambaye ifute.
Okay.
Kwa maana kuifuta alisave. Kwa ndio kama hivyo.
Okay.
Na ukiangalia kuona hapa tofauti tofauti wavujishe. So kimsingi mimi hapa ni mshauri, right? Kwa sababu anachokifanya hakiwezi kumsaidia yeye wala hawezi kumsaidia mtoto. Sasa mimi nishaongea na mama watoto wangu, nishamwambia hivi na hivi.
Mama watoto wako. Subiri Diamond, hapo hapo kwenye mama watoto wako, kwa sababu unatuambia kwamba umezungumza naye na ameelewa.
Yeah.
Kwa hiyo wakati vitu vinaendelea, kumbe yule tayari ameshaelewa.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie, ilikuwa ni rahisi kukubali wakati unamwambia?
Si kikweli kabisa, kwanza si tu kumwambia, kwanza mimi mwenyewe kuanza kumwambia nilikuwa najiuliza, nishakutana naye kama leo naenda kumwambia, si chini ya 4 5, nikienda narudi.
Unaahirisha.
Kiuli vipi umemwambia? Ah, sijamwambia. Si nizo vipi umemwambia? Da, mwanangu mwambie bana. Ah. Kama una sheria yangu mwambie Zari. Ah, nitamwambia. Ilichukua muda lakini nikamwambia. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimuelewa, alinielewa. Ilisababisha yeye nimpende sana. So na
Na ulimwambia wapi? Kule South Africa au siku alokuja huku Uganda?
kusema nimwambie hapa hapa ni uongo kwa sababu
Tunatamani yote hayo kuyajua.
wewe jua tu mimi nilimwambia. Nikamwambia hivi na hivi na hivi. Kikweli alijisikia vibaya kama mtu anasema feel disappointed. Tangi kwa mimi nijisikia vibaya.
Alishtuka.
Of course lazima atajisikia disappointed. Nikamwambia mimi ni binadamu sijakamilika. Na unajua si mahusiano, nafikiri pia nimechangia na mahusiano, sisi tunakaa mbali, yeye anakaa South Africa, mimi nakaa huku. So nafikiri labda ilichangia kisa kuamini ni hivyo, ni binadamu, kila binadamu anakuwa na makosa yake ambayo anafanya, sometimes anatokea. Na kwa maana jitahidi kuwa perfect kwenye familia yangu na kila kitu, lakini nimetokea nimeteleza hapo. Naomba unisamehe. Pia niombe radhi kwa watoto zangu pia, kwa sababu najua at the end of the day itakuwa kwa disappointed japo elewe kinachoendelea. So nirudi upande wa pili kumshauri Baba Hamisa. Kuvujisha klipu zangu ambazo wakati tuko wote haziwezi kusaidia, hususan zinaharibu, hazisaidii kwa chochote kwa hili. Afu angetakiwa muda huo atengeneze msingi mzuri ya kuona yule mtoto anapataje malezi yaliyokuwa bora kuliko kuvujisha klipu kwanza na mkomesha Zari au mkomeshi Zari, kwa sababu mimi siwezi kuachana na Zari. Yaani Zari anaambia anapiga chini, mimi nitaenda magoti kutoka hapa mpaka Sauzi. Baby nisamee, baby nisamee. Nafanya kile anachokifanya. Ushaelewa? Siwezi kuachana na Zari. Hiyo kaa ukijua. Kwa hiyo atengeneze misingi mizuri itakayomsaidia mtoto aweze kuwa katika malezi bora. Asimtengenezee mazingira vita, mtoto aanze kutukanwa, mtoto bado mdogo. Aanze kutukanwa, aingie katika misingi, mtoto wangu huku na watoto.
Na swali hilo la huu, kuna watu wengine wanatuma message sema jamani, hivi mnaona kinachoendelea kwenye Snapchat huko?
Ya, hiyo taarifa hata mimi nimeiona vile vile, tutamuuliza. Nataka kujua huyu, kwa hiyo huyu mtoto unamfahamu kwa jina la Dylan wewe sasa kama baba?
Ya mimi baba nimefahamu kwa jina Dylan.
Dylan sio Abdul Nasibu.
Yeah.
Hiyo baba unalifuta hilo jina.
Yeah. Wakiamua kumpa ni wao wamempa hiyo.
Ni wao, lakini wewe unamfahamu kama Dylan.
Yeah, afu unajua kuna time ifika uwezi kugombania kwenye masuala ya majina kwa sababu it doesn't make sense.
Huwezi kugombania, yani kweli.
Kwa kama mama kumuita hivyo acha amuite. Utagomea kwa haipelekei mimi kutoa misingi mizuri ya mwanangu kwa sababu ya yeye kama kumuita hivyo.
Aha. Sawa.
Sasa
Mlizungumza na Zari kuhusiana na mtoto na vitu kama hivyo. Vipi kuhusiana na picha nzima ya malezi, endapo utaamua kusema mimi namchukua mwanangu, au wakakubali wakasema chukua mtoto wako mlee? Mmezungumza juu ya malezi, Zari yuko tayari kumlea mtoto wa Hamisa?
Kwa sijazungumza naye hilo, lakini naamini kabisa. Kwa nitafarijika nikipewa mwanangu nimlee. Nitafarijika sana na najua kabisa nitampa zana atanilelea.
Nitamuomba bwana kwa sababu na fadhali atanilelea. Nitamuomba bwana kwa sababu najua atakuwa katika malezi bora na sahihi kabisa. Naamini katika hilo kabisa. Japo kwa sababu kusema mamake hawezi kumpa malezi bora kwa sahihi, lakini kwa vitu anavyovitengeneza vinanipelekea mimi hata kuogopa, naona sasa hivi utaweza kufanya hivi na hivi kweli. Kwa sina tatizo. Na lakini nisiwe mnafiki, ni mashabiki zangu na hususan mashabiki zake pia Zari pia niwaombe msamaha sana kwa sababu najua maskini Mungu ni disappoint na mashabiki zangu ni disappoint sana. Kwa sababu hakuna mtu alikuwa anavijua, nilikuwa nimefika nao tu mwenyewe nimekaa kimya. Na nilifanya hivyo kwa kujaribu kutengeneza kwa misingi mizuri. Lakini inatokea time mtu anakosea, wanisamee sana, na yeah man, na lakini pia nisisitize kwa mama yake huyu mtoto.